Hapa kuambia tutawapa umeme wa Tanzania. Nataka niwahakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais inamkera shida ya umeme, na bahati njema tunayo suluhu. Tujipe muda, ili jambo tunakwenda kulimaliza, ili kusudi kero walionayo tuvuke hapa twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Wilaya hii peke yake kwenye umeme zimemwagwa bilioni 9.5 kwa ajili ya kuwaletea umeme. Wilaya hii tunapeleka umeme kwenye vitongoji vyote vilivyobaki ili Ndugange na watu wake wapate umeme. Nataka niwaambieni kuna changamoto inazungumzwa hapa na ameieleza, umeme kukatika, lakini kwa sababu kubwa moja, kuna shida, radi zinatokea, transformer zinaungua, zikiungua mbunge amesema inaweza ikachukua mwezi transformer haijarudishwa. Uzembe huu hatuukubali. Na pale TANESCO makao makuu kuna watu walishazoea matatizo. Haiwezekani wananchi, TANESCO ina transformer imeungua inachukua mwezi mzima. Ndio maana idara ya manunuzi pale TANESCO niliwaambia wawabadilishe na tumewabadilisha. Tutakwenda kila idara. Leo tunazungumza hapa, hata vifaa vinavyonunuliwa sijui kwa nini unakuta vifaa viko kwenye viwanda vya ndani, wanataka kuagiza nje viwanda vya ndani vife. Tumewaambia wabadilisheni na tumewabadilisha. Lengo letu ni nini? Tunataka watu waone shida inayowakera wananchi. Ni kweli kuna upungufu wa umeme, lakini yako matatizo TANESCO na watendaji wengine wanaweza kuyamaliza. Watanzania mmewekeza fedha nyingi kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, limeshakamilika zaidi ya 97%. Leo tumeshakamilisha mtambo mmoja, tumebakiza kuunganisha kuingiza kwenye gridi ya taifa. Tukiingiza tutapunguza kwa kiwango kikubwa, na ni mwezi huu tunaingiza mtambo wa kwanza, mwezi wa tatu tunaingiza mtambo wa pili. Mitambo hii miwili peke yake inatosha kumaliza upungufu tulionao. Nione sasa baada ya hapo mtu anakuja kuniambia ilienda ikarudi, kwa sababu upungufu tutakuwa tumemaliza.